Yaani unanifanya namuona mume wangu kama choo. Sina hamu naye kabisa.
Hivi kimfano akitokea mtu anataka kutuua kati ya mimi na Gabi, utamwokoa nani?
Takuokoa wewe ba mtu, eh? Huyo Gabi achana naye afe huko. Tubaki na mapenzi yetu tu.
Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.
Naima. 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 We Naima.
Job.
We. Hivi ni mara ngapi nimekwambia sitaki kushare chochote na wewe? Sitaki mazoea na wewe Muna, tafadhali. Usishuke hata nguo zangu.
Unajua mimi nimefundwa kukuhudumia kwa kila kitu. Wewe ni kama mtoto kwangu.
Mtoto ilikuwa zamani. Sasa hivi nina uwezo wa kufanya kitu cha aina yoyote. Mimi ni mtu mzima eti. Sitaki mazoea na wewe. Muna, tunakoelekea mimi na wewe tunakwenda kubadilishana vyumba. Kila mmoja atalala kwake.
Hivi wewe Zanda una matatizo gani? Umeingiwa na ibilisi gani yani? Wewe mbona mimi sikuelewi? Unajua nimechoka na hivyo vioja vyako.
Muone huyu. Hivi kumbe umechanganyikiwa. Ina maana kusoma hujui hata picha uone. Inamaanisha nimekuchoka. Sasa kama umechoka kukaa humu ndani, umechoka na vioja vyangu, unafanya nini? Nenda kwenu, nenda kwenu mama, mimi sikutaki. Unashinda nini kuondoka? Yaani mimi ningekuona wa maana sana kama ungeniambia Zanda mimi naondoka, ningeshukuru katika hiyo. Mimi niko tayari kukupa chochote, ni mradi tu uondoke. Toka. Ondoka. Eti nimechoka. Yaani unajua nini? Yaani ningekuona wa maana zaidi kama ungeenda mahakamani ukanipa talaka. Najua utakuwa ni ajabu sana mwanaume kudai talaka, ila ni bora niwe wa kwanza kuliko niishi na wewe. Sitaki. Sikupendi.
Hivi unajisikia wewe unachokiongea? Umerogwa? Una akili timamu? Unaongea utumbo gani yani?
Humu ndani leo kulikuwa kuna panya wengi sana mume wangu. Kwa hiyo nikawa nimemwita Shemela kidogo anisaidie kushughulika nao. Kwa hiyo tangu luku ile unavyomuona hapo yupo anahangaika na.
Na kwa nini mlikuwa mnajifungia huko ndani?
Sawa. Nimeita sana, kwa nini hujanisikia? Ah, Jobu. Asante kwa msaada wako. Achana nazo hizo panya, mimi nafikiri nitazitafutia sumu ili niweze kuziua kabisa. Alafu leo umechelewa kunipokea kazini. Ulitakiwa uje mapema sana leo.
Ni mimi mume wangu. Mimi ndo nimemchelewesha hapo kwa sababu ya hii kutafuta tafuta panya. Naomba nisamehe mume wangu.
Sawa, asante. Unaweza kwenda dukani.
Wewe, mimi unaniambia naongea utumbo? Mimi hivi umeanza lini kuniambia mimi naongea utumbo? Mimi na wewe nikaongea utumbo wewe? Mimi naongea utumbo? Muna, usifanye tukabadilishana majengo ya serikali. Naomba uondoke salama kwenye maisha yangu. Sitaki mazoea na wewe. Unanisikia Muna? Mwanzo na mwisho kushika nguo zangu. Kavute ni sigara, nenda toka hapa. Jitu gani alielewa? Jitu zima kusoma hujui picha uone kama huyu mwanaume hanitaki, sikutaki kwenye maisha yangu. Mimi na mtu wangu labda hujui ujiongezi, huyu ndio tumekaa. Wewe sitaki hata kukaa na wewe.
Walisema nikilia maumivu yatapona, ona sasa mikono imeloa machozi, uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni. Jirani wa maumivu ni mapenzi, hata rafiki wa karibu msaliti.
Mume wangu, naomba mawazo yako yasiende mbali sana kwa hiki ambacho kimejiri leo hapa, sawa?
Mbona haraka za ngisi? Mimi hakuna kitu ninachokifikiria. Au kuna tatizo?
Wala hakuna tatizo.
Okay.
Chai au unaoga kwanza?
Mimi nimechoka, acha kwanza nipumzike.
Naona biashara kwa sasa zinakwenda vizuri na mimi nazidi kupambana na biashara zangu kule Zambia.
Unataka kuniambia bosi biashara zako unataka kuzihamishia Zambia?
Yeah, hata familia yangu tayari nimeshaisafirisha, ipo Kitwe Zambia kule.
Umefanya jambo la mbolea sana. Unazidi kutanua wigo wa biashara zako. Nina imani utafanikiwa sana.
Ni kweli kabisa Job. Unajua wewe ni kijana wangu ambaye tumetoka mbali sana na ninakuamini sana. Naomba uisimamie biashara na uifanye kama mali yako kabisa.
Nashukuru sana bosi kwa nafasi ulionipa.
Kwa hiyo mauzo yote ya miezi 6 utazikusanya alafu utayatuma ili niweze kufungua miradi yangu mingine mikubwa.
Machozi nimechoka kuyafuta, natembea nikiyafuata malengo yananikimbia. Moja haikai wala mbili haikai, mapenzi ya sasa uaminifu ndo haufai. Upande wa pili wa shilingi ni Siri, nimegundua wasiwasi ndo akili.
Kwa hiyo ulimwacha shangazi yako aje kuzifua? Naomba uzifue zitakate. Usizilipue kama ulivyofanya juzi, tutakosana.
Oh. Ile safari ya pamoja, dereva ameshuka.
Haina shida mke wangu. Nimekuelewa mke wangu.
Haya. Muda ndio huu sasa. Nataka kwenda sokoni. Nipe hiyo hela mimi nijikatae.
Oh. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani.
2000. Gabi. Shilingi 2000. Sasa inatosha nini jamani? Hebu acha kujiendekeza bwana, ongeza hela.
Miezi 6? Mbona zitakuwa pesa nyingi sana bosi? Maana mauzo ya hapa kwa siku ni makubwa sana.
Yeah, nahitaji fedha nyingi nyingi na sio fedha kidogo kidogo. Kwa sababu nahitaji kuongeza miradi yangu zaidi. Kwani kwenye draw kuna kama kiasi gani kwa sasa hivi?
Ipo kama milioni 50. Na ni hatari sana kukaa na pesa nyingi kiasi hiki. Labda nikushauri kitu, kwa nini usipeleke benki?
Usije ukathubutu kupeleka fedha yangu benki. Huo ni mwiko na ni masharti ya biashara zangu zote.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Vizuri sana. Endelea kuzikusanya, uzijazie na nyingine pia. Zikifika kama milioni 200 nitakuja kuzichukua mwenyewe hapa. Usije ukajaribu kuziweka benki wala kuziweka kwenye mitandao ya simu. Nafikiri umenielewa.
Sawa. Karibu.
Kwa nini isitoshe? Eh? Mchele upo ndani. Unga upo ndani. Hiyo hapo ni ya mboga na viungo vyake tu. Mke wangu, saizi maisha ni magumu. Yaani lazima tujifunze kula kwa bajeti.
Wewe mwanaume, utakuja kunifubaza nakwambia. Yaani hiyo tembele na hao dagaa watakuja wasimame tumboni, mimi nakwambia. Mimi tayari vimeshanichosha.
Naima, tunajikuna pale mkono unapofika. Tukilazimisha utavunjika. Siku zote watu husema kwamba aliyekula kala, haijalishi kala nini, ili mradi kashiba.
Hizo ni kauli za wanaume maskini na wasiojitambua. Sasa sikiliza. Mimi leo humu ndani nataka tule pilau kuku. Jamani, yani haiwezekani kila siku humu ndani hatuna sikukuu, hatuna nini. Kila siku tu ugali tembele kwa wewe kuweza.
Ugali tembele ndo maisha yetu. Unatakiwa uelewe hicho. Hayo mengine ni mambo ya anasa tu.
Gabi, mimi leo hapa ni kama vile nimeshatia nadhiri. Humu ndani lazima leo tule pilau kuku. Na sikusikilizi kwa chochote kile. Naomba ongeza hela. Yaani fanya unavyofanya, naomba niongezee mimi hela bwana.
Sina sasa. Mbona lazimisha? Njoo njoo nikate manani yangu ili ule. Uridhike. Wewe mpumbavu nini? Mbona kuelewa?
Gabi, yani mimi
Si walisema nikilia maumivu yatapoa, ona sasa mikono imeloa machozi, uchungu moyoni ni kama nimeuchochea, ninayemlilia haoni. Jirani wa maumivu ni mapenzi, hata rafiki wa karibu msaliti. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Mi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.
Kuendelea kuishupalia hii ndoa ni sawa na kutafuta kifo, my dear.
Hivi kwa nini usimove on?
Kumove on. Nishajaribu kufanya hivyo nikashindwa. Shindwa. Na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndo nazidi kumpenda Zanda. Yaani kuliko hata kipindi kilichopita.
Maajabula. Anyway, nikuulize kitu Muna.
Ambia.
Hivi kwa mfano ukagundua Zanda na mwanamke mwingine huko nje, utafanyaje?
Nitaiondoa pumzi yake.
Eh?
Mimi sihitaji mtu wa kumsogelea mume wangu. Kwa nini?
Sasa mbona unamwandama yule korokoroni? Eti Muna.
Yule ni kwa sababu ya tamaa zangu tu za kimwili. Hisia zangu. Nataka awe anazimaliza pale ambapo nitakuwa nimetindikiwa.
Acha uongo Muna. Wewe unampenda yule korokoroni. Kama kweli niangalie kwenye mboni za macho yangu, afu ukiri kwa kinywa chako kama kweli umpendi. Niangalie Muna. Niangalie na ukiri. Fikiria kwa umakini sana. Kama unaweza, bora ukubali tu talaka kwa Zanda, alafu mgawane mali nusu kwa nusu. Uende ukale maisha na wewe korokoroni wako.
Kuna nini tena kichwana wangu jamani?
Yaani Gadi ameniuzi kweli leo ba mtu. Anazingua kinyama.
Okay, basi usinicharazie. Hebu niambie, shida nini mtoto mzuri?
Nimemwambia Gadi, mimi leo najisikia kula pilau kuku, eti ananipatia shilingi 2000 kweli jamani? Ni mwanaume gani ambaye hawezi hata kukamilisha matamanio ya mke wake?
Basi sijilaumu sana. Mimi nipo. Unajua Gabi anajaribu kuchezea mifupa kwenye ulimwengu wa fisi. Sijui anajivunia nini kikubwa.
We mwache. Unajua yule anajifanya na gaga na upwa, ila atakula wali mkavu.
Okay, sawa.
Asante.
Yeah. Leo nimefunga mapema sana duka. Kwa hiyo unachokipika hakikisha na mimi unibakizie.
Sawa. Usijali. Wewe utakula anachopika mpishi na mpishi pia.
Unajaribu kuongea nini wewe? Ha? Nei, unajisikia?
Changa karata zako kabla Zanda hajapata mwanamke mwingine akampenda zaidi yako na akampa kila kitu. Acha kuwa mvivu wa kufikiria.
Zanda hana jeuri hiyo. Sio mtu wa wanawake kabisa, mume wangu. Unajua, yaani hata kutongoza huwezi amini, hajui.
Wewe.
Usiniambie. Kwa hiyo shemeji hajui kabisa kutongoza eh?
Yaani ni zaidi ya domo zege. Unajua hata kipindi hicho ni mimi ndo nilimtongoza. Na hii yote ni kwa sababu ya mali zake. Lakini ndugu yangu, kilichonikuta, nimezama mazima. Nimezama kama meli ya MV Bukoba.
Kwa hiyo shemeji yangu domo zege kabisa hajui kutongoza.
Si vitu vyake hivyo. Namjua vizuri mume wangu mimi.
Hatari.
Oh, Irene.
Shem.
Karibu.
Asante. Za asubuhi.
Ah, salama. Za huko utokapo?
Kwema.
Leta habari.
Shemeji.
Naam.
Kwani Jobu ana shida gani? Maana simu zangu nikimpigia haokoti kabisa. Na hata unavyoniona hivi, huu ujauzito haudumii.
Pole sana. Kwa nini usiende kazini kwake?
Kule. Hapana shemeji, siwezi. Kuna siku alinipiga mashuti mbele za watu. Na akanipiga kabisa marufuku nisifike pale kazini kwake.
Hayo maisha mpaka lini Irene? Kwa nini mnashindwa kuweka mambo yenu sawa kati yenu?
Shida ni Jobu shemeji. Amebadilika sana. Sio Jobu wangu yule nayemjua mimi. Inaweza ipite hadi wiki sioni hata mia yake.
Kwa nini anafanya hivyo? Na kati najua ana kipato kizuri. Umemkosea nini?
Sijamkosea chochote shemeji. Amebadilika ghafla tu. Na hata hapa nilipokuja, nimekuja kwa kujiiba tu. Maana hataki kabisa nifike.
Hapo mnaicha njia panda. Maana nashindwa kujua nani mwenye kiini cha tatizo kati yenu.
Shemeji yangu, nakuomba sana ongea na Jobu. Mwambie nakaribia kujifungua na nahitaji sana uwepo wake. Tafadhali.
Sawa, mimi nitajitahidi kuzungumza naye. Sawa. Yeah, kwa ondoa shaka kwenye hilo.
Asante sana shemeji yangu. Mwenyezi Mungu akubariki kwa hisani yako.
Haina shida, asante pia.
Haya, mimi nikuache.
Haya, karibu tena.
Asante.
Wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani.